Je, watu wanajiuliza wako wapi baadhi ya watu ambao walitekwa lakini sasa hawaonekani licha ya wengine kuachiliwa mapema wiki hii. Kuongezeka kwa visa vya utekaji nyara kumeziacha baadhi ya familia katika majonzi na masikitiko zisifahamu waliko wapendwa wao ambao wametekwa. Mwanahabari Vera Moraa anakuletea simulizi za kuhuzunisha za familia ambazo jamaa wao bado wako mikononi mwa watekaji nyara wasijulikane waliko licha ya baadhi yao kuachiliwa huru mapema wiki hii. Na isitoshe, Mahakama Kuu imemwagiza Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja na mkurugenzi wa idara ya upelelezi DCI Mohamed Amin kuwasilisha mahakamani Januari 13 vijana wanne ambao waliripotiwa kutekwa nyara eneo la Mlolongo ambao ni Justus Mutumwa, Martin Mwau, Karani Mwema na Steven Kavingo.
Tumekuwa tuna shida, hata sijui tutafanya nini.
Ni chozi la kuashiria masikitiko ya kutojua aliko mpendwa. Zinakuwa siku 24 bila usingizi kwa familia ya Kalani Mwema mwenye umri wa miaka 29 aliyetekwa nyara akiwa Mlolongo, Nairobi. Kimekuwa ni kipindi kigumu mno kwa familia hii.
Kuna hospitali hatujaenda, tumeenda mpaka mochari. Tulikuwa City Mochari date 29. Tukaangalia, tukaonyeshwa picha, tukatoka hapo tukaenda Mbagathi, tukaonyeshwa, tukaenda Mama Ngina, hakuna.
Familia ya Kalani iliachwa hoi isijue cha kufanya zaidi ya kusubiri ndugu yao ambaye wakati wa utekaji nyara alikuwa akiuza mabegi na viatu kando kando ya barabara kuu ya Nairobi Mombasa, eneo la Mlolongo.
Si tunaomba tu watoto wetu warudishwe nyumbani kama hao wengine vile wazazi walipata watoto wao, warudishwe tu.
Kalani aliripotiwa kutekwa nyara pamoja na marafiki zake Martin Nzioku, Justus Mtumwa na Steve Mbisi. Ila taarifa kutoka kwa Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu haikuangazia majina ya wanne hao, na hata wakati wa maandamano dhidi ya utekaji nyara, wanaharakati walikuwa na maelezo ya kupotea kwa Steve Mbisi peke yake. Kabla ya kutekwa nyara, Melody alikuwa akiwasiliana mara kwa mara na kaka yake na kupanga kusafiri nyumbani kwa sherehe za Krismasi.
Najua bro wako ni kama alishikwa, jua tumpati. Akaulizwa, anaitwa Kilonzo, alishikwa aje? Alishikwa, in fact alishikwa date 16.
Siku 11 baadaye, habari kuhusu kutoweka kwa kaka yao zikawafikia. Swala ibuka sasa likiwa ni Wakenya wangapi wametekwa nyara bila familia zao kujua. Walioshuhudia tukio hilo wanasema watatu hao walitekwa nyara na watu waliojihami kwa silaha waliokuwa wakiendesha magari aina ya Toyota Harrier. Siku iliyofuata, rafiki yao Steve Mbisi pia anaaminika kutekwa nyara. Tangu siku hiyo, familia ya Kalani imekuwa ikipokea simu za kuwaomba pesa.
Tumekuwa tukipigiwa simu tunaambiwa ati kijana wenu amepatikana Busia, tumeni pesa, hati yake kwa gari ya mahabusu ndio aletwe huko. Tukifuatilia tunapata ni makoni man.
Simu hizo zinatoka kwa nambari ya simu iliyosajiliwa kwa jina David Chogo, jina ambalo vilevile limesajiliwa katika mfumo wa kutuma pesa.
We are so much depressed. Actually, my mom is sick. She can't even travel to Nairobi to come and look for his son.
Familia hizi zina uchungu na uwezekano wa kukata tamaa umeandikwa katika nyuso zao, huku wakiwa na ombi moja tu, kuwapata wapendwa wao wakiwa hai.
Mr. President, kama unatusikia, tutafutie watoto wetu warudi nyumbani. Sisi tutaongea na watoto wetu, na kama kuna makosa walifanya bila kujua, binadamu ni wa makosa.
Vera Moraa, KTN.
Watahiniwa takriban 900,000 wa KCSE wanashikilia